Karibu sana mdau wa michezo, hii ni Kikoo Media. Karibu tuzungumze michezo, na kikubwa zaidi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea hapa kila wakati. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amekiri kuzungumza na kocha wa kikosi cha Simba Fadru Davids kuelekea msimu unaokuja 2025-2026. Taarifa hiyo ameichapisha katika ukurasa wake wa Facebook ambapo ameanza kwa kusema tulia, tathmini, panga upya. Taarifa yake inaeleza zaidi kuwa nimefurahi kuwa na mazungumzo ya maana na kocha Fadru Davids katika msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi kipya na benchi jipya la ufundi. Ameiongoza Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho CAF. Chini ya kocha Fadru Davids, Simba imefika fainali ya CAF, fainali ya pili ya kimataifa katika historia ya klabu. Msimu huu ulikuwa wa kujenga timu na bado tutafika fainali licha ya upinzani mkali. Mo Dewji amemalizia kuchapisha ujumbe wake huo kwenye Facebook akisema Simba haitazuilika msimu ujao. Hivyo ndivyo Mohamed Dewji alivyochapisha ujumbe wake katika ukurasa wa Facebook, maneno matatu akiandika kuwa tulia, tathmini, panga upya. Inawezekana maneno haya ndiyo ambayo amemshirikisha Fadru Davids kuwa tulia, tathmini, panga upya kuelekea msimu unaokuja 2025 2026. Inawezekana Mohamed Dewji amempa lungu kocha huyo wa Simba kuwa tulia, tathmini, panga upya, panga kikosi chako upya ambacho kitaenda kutupatia mafanikio makubwa msimu unaokuja 2025 2026. Hata hivyo, kuelekea msimu mpya 2025 2026, Simba wamebainisha kuwa watafanya usajili mkubwa kupata timu imara ya ushindani kitaifa na kimataifa. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba, ameweka wazi kuwa watakuja kwa kishindo. Ikumbuke kwamba msimu 2024 2025 Simba walipishana na mataji yote ambayo walikuwa wakiyasaka. Taji la Ngao ya Jamii Yanga walitwaa, taji la CRDB Federation Cup Yanga walitwaa, taji la Ligi Kuu Bara inayodhaminiwa na NBC ni Yanga walitwaa, huku lile kombe la shirikisho barani Afrika lilichukuliwa na RS Berkane ya Morocco. Ahmed Ally anasema wanatambua kwamba ulikuwa ni msimu wenye ushindani, hivyo wanasimba wasivunjike moyo. Mipango inapangwa na usajili utafanyika mkubwa kuelekea msimu 2025 2026. Namnukuu Ahmed Ally anasema kuwa kwa sasa viongozi wa Simba wapo kila kona kwenye nchi za Afrika kwa ajili ya kumaliza usajili wa wachezaji wapya. Huu ni usajili mwingine wa kishindo na sitaongea sana, safari hii nitaacha watu waone wenyewe. Kuelekea msimu wa 2025 2026, hiyo ndiyo mipango ya klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanafuta uteja ambao umekuwepo kwa takriban misimu minne ambapo mpinzani wake Yanga amekuwa kidunda na kufanya vizuri katika misimu hiyo. Nikusihi sana endelea kusubscribe ndani ya Kikoo Media ili upate habari nyingi za kimichezo ambazo tunakuletea. Asante na bye bye.